Moja kati ya ratiba za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kuhusiana na maandamano ambayo yatafanyika mwezi huu wa pili. Ni mikoa mitatu ambayo yatafanyika maandamano yakianzia katika jiji la Arusha ambayo yatafanyika tarehe 13 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Lakini kwa upande wa mkoa wa Mbeya yatafanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho kabisa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika maandamano haya ni katika jiji la Mwanza ambapo hapo yatafanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Hayo ni maandamano, ratiba nzima ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mwaka 2024 kwa mwezi huu wa pili yatafanyika katika majiji hayo matatu ambayo nimekutajia hapo, ni jiji la Arusha, jiji la Mbeya na katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo Chadema wao wataanza hivyo. Mtoto wa Mwalimu Nyerere Julius Kambarage Nyerere yeye ameunga mkono maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo ameonyesha uzalendo kwamba sisi tunahitaji kuweza kuendelea kuipambania nchi yetu, kuiweka katika mikono salama na kupinga wale wote ambao wanaendelea kuikandamiza katiba pamoja na kuendelea kuifanya vile ambavyo wanaona wao ni sahihi. Sasa tumtazame hapa mtoto wa Mwalimu Nyerere yeye akiwa anaunga hoja za Chadema kuhusiana na maandamano. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kuna tunapanga mkakati wa kuondoa chama cha baba yako madarakani. Au kuna kitu kingine tunafanya? Kuna mtu mtoto wake anaolewa kwa sababu Sangela? Ah, hii ndio anajua afahamu vizuri hiyo. Mheshimiwa ndio karibu hiyo salimie viongozi. Sana sana tafadhali sana. Karibu sana. Karibu sana tafadhali.
Kuhamasisha watu wa Tanzania waweze kuwa na utawala bora, kwamba kama tuna utawala bora itakuwa ni faida kwa Watanzania wote, Watanzania wa vyama vyote ambao na ambao hawana vyama pia. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi na support sana. Last time ilikuwa maandamano Dar es Salaam, ilikuwa tatizo sana kwa polisi, yani kuamua tuwaruhusu au tusiwaruhusu. Kwa hiyo mimi nadhani jambo la kuangalia ni watu wasiongee maneno ya uchochezi, watu wa Chadema. Na kama jana Comrade Kinana alikuwa anaongea anasema Chadema hawa hawaaminiki, Chadema feki. Naona sasa hilo ni jambo ambalo linaweza kuchochea sana kuleta vurugu katika maandamano. Na hapa Comrade Lema alikuwa ananiambia kwamba kuna maandamano Jumapili. Sasa kule Mwanza wamefanya mkutano mkubwa sana wale machinga, wanasema Chadema wasithubutu kupita hapo, waseme eti wanafanya maandamano, wajaribu kupita hapa alafu wao wataona itakapokuwa. Sasa haya ndio maneno ambayo sasa hata polisi wakisikiliza ndio inakuwa kazi kubwa sana kuamua kama tuachie au tusiachie kufanya maandamano. Kwa nadhani kama hivi Comrade Kinana anawachochea hawa CCM walete fujo, ina maana wale watu ambao wako chini yake Kinana watapokea ile, afu nao wataongea vile vile. Kwa hiyo hii inaweza kuleta vurugu kwenye maandamano. Sasa mimi nimekuja hapa na leo nashangaa naona ni tarehe 5 Februari, lakini sikupanga, hii imekuwa kama coincidence. Kwa nakuja hapa tarehe 5 Februari ambayo ni siku ya Chama cha Mapinduzi sijui kuzaliwa, kwa inakuwa kichekesho kidogo. Inakuwa kama coincidence hii haikupangwa hivi. Na naona hapa watu wanalalamika sana kuhusu katiba mpya, na hii katiba mpya inaleta shida kuhusu sasa madaraka ya rais. Rais ana uwezo wake kusema huyu kamata, weka ndani, ua. Sasa hii ni shida kubwa, lakini mimi nadhani yani ni vigumu sana kuzuia rais asiwe na madaraka makubwa. Maana rais lazima ni yeye anafanya kazi, lakini anahitaji watendaji kumsaidia kufanya kazi. Kwa hiyo jambo muhimu nadhani ni kuchagua tu viongozi ambao ni makini. Mbunge mmoja wa Kenya anaongea katika bunge, anasema sasa mnafanya nini? 2015 sisi tulikuwa na GDP sijui nini, akataja zile figures na kubwa, figure kubwa sana.
Na Tanzania akasema figa ya Tanzania ndogo, lakini sasa unaona Tanzania wametufikia, wanatu overtake, mnafanya nini? Kwa ndio hivi tunaongea. Tunaongea yani muhimu yani kusema ukweli, ukweli utatulinda. Mtu kama anakasirika basi, lakini in this case huyu mtu ametoa ripoti leo anasema Madam Suluhu anafanya kazi nzuri. Sasa hata sijui hajathibitisha, lakini alivyosema. Kwa sasa ni ukweli ambao labda utawakasirisha watu wengine, utawakasirisha Chadema labda, na mimi pia unanishangaza, maana mimi nilikuwa sijui Mama Samia anafanya kazi nzuri. Lakini ndio anaposema.
Kwenye context ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na lakini si umewapenda watu hawa, eh?
Ndio watu wazuri.
Watu wazuri hawa, na hawa ndio watakaoleta katiba mpya nzuri, na maandamano haya ni ya amani, na polisi hawatazuia.
Lakini polisi wanaamua saa 24 kabla wakati wa polisi.
Hawatazuia na ndio hawatazuia, kwa sababu hata hayo maneno yaliyosemwa na nani na nani na nani, hata huko nyuma walisema, na maandamano yalifanyika, na ujumbe utafika kwa sababu sio vichaa, wanaipenda nchi yao kama wewe unavyoipenda, wanapenda taifa lao, na tumeamua kufikisha ujumbe huu. Hatujaenda msituni, tunaenda barabarani hivi hivi mbele za watu hivi kabisa, na ujumbe wetu ni maisha magumu, na utawala bora, utawala wa sheria, tume huru ya uchaguzi, katiba. Kwa hivyo ndio Watanzania wenzako tu, hao Watanzania wenzako
Na ndio kazi ya chama cha siasa kwamba uhakikishe kwamba watu wanaishi kwa nini, kuondoa injustice, alafu watu waishi maisha mazuri.
kabisa, yeah. Kabisa. Jamani, tunamshukuru, tumpige makofi. Amekuja leo siku ya chama chake na amekuja kuadhimisha akiwa na Chadema. Kwa hiyo ni baraka sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.